Kivumbi kingali kutibuliwa na wanasiasa katika harakati zao za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye hadi sasa hajatangaza azma ya urais, hapati lepe la usingizi, kwani nguvu zake zimeelekezwa kwa kukiboresha chama chake cha ODM.
Leo niliamua nitakuja hapa Kakamega.
Analewa alifanya mkutano na wajumbe wa chama hicho katika kaunti ya Kakamega Magharibi.
Ni porojo kusema ati oh, mimi nafunga mkoa wa Magharibi, ati baba siingie mkoa wa Magharibi. Yeye ni nani? Anaweza kunizuia?
Vigogo wa kisiasa sasa nyuso mpya na zile za zamani wamo katika ngazi ya kisiasa ambapo wanatua kila pembe ya taifa kuvuna kura. Naibu wa Rais William Ruto alianza kampeni zake miaka 4 iliyopita, bado anavuta kamba. Wakati Odinga alipokuwa akikita kambi eneo la Kakamega, Ruto alisalia makazi yake ya Karen ambapo alifanya kikao na wabunge wa jamii ya Ukambani.
Na yule mkulima ambaye hana uwezo, huyo tuanze hapo kwanza, mahali padogo kama hiyo wheelbarrow. Lakini nyinyi pia mnaweza kutueleza mambo yenu ya hii umbrella mnataka ikae namna gani, na hiyo ingine mko naye na chungwa mtueleze ni namna gani, na wale wako na simba mtuambie hii simba inakaa namna gani, na wale wa ndovu na inge mambo ingine watueleze mambo yao ama namna gani. Tuache kusumbuana, tunasumbuana nini?
Vigogo wa Kenya pia hawajasazwa katika kinyang'anyiro cha urais, huku mwenyekiti wa chama hicho Kelvin Lunani akisema mazungumzo yangali yanaendelea licha ya ubishi wa ni nani atakayepeperusha bendera ya urais.
At this point hatujaongea na mtu yote. Tumetafuta marafiki wengi, tuna maongezi na marafiki wengi, lakini hatujaamua ni nani atakuwa running mate.
Lunani aliyejumuika na kundi la vijana chini ya msemaji Nathaniel Mung'are wanasema safari ya Musalia Mudavadi, huku wakipuzilia mbali madai ya kunyemelea gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kuwa mgombea mwenza wa Musalia Mudavadi.
We are courting her. That's why we are here. You have to court a girl. Pole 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 pole. That's why we are standing in solidarity with her as ANC.
Na huku kampeni zikichacha kila wakati, tume ya IEBC chini ya Wafula Chebukati imetilia shaka na kuwaonya wanasiasa wanaoliweka taifa katika kipindi cha kampeni. Chebukati aliyewapokea makamishina wapya wanne sasa amewaweka kwenye ratili wanasiasa watundu.
The Commission has also noted with concern the heightened political activities prior to declaration of campaigns for the general election, which is causing unnecessary tension in the country. The Commission appeals to political players and stakeholders to avoid this trend, as the official campaign period is clearly outlined in the election operations plan, which we published. It's in the law also, 3 months to election.
Wakenya wamesalia na siku 330 kabla ya uchaguzi mkuu wa siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka 2022, wakati utakapofanya uamuzi mkuu wa kumchagua rais wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.